Wakaazi katika kijiji cha Usoma, kaunti ya Kisumu, wanalalamikia kuwa wametelekezwa kufuatia kukosa miundomsingi muhimu ikiwemo ajira kwa vijana katika eneo hilo licha ya kuwepo kampuni kadhaa. Aidha, vijana wa eneo hilo wanatoa wito kwa mbunge wao ili wapate nafasi za ajira. Mwanahabari wetu Emmanuel Juma na taarifa hiyo kikamilifu.
Ni katika kijiji cha Usoma kilichoko katika kaunti ya Kisumu, kijiji kinachozungukwa na kampuni tano. Wakaazi sasa wanatoa wito kwa viongozi wao pamoja na serikali kuu kuingilia kati kufuatia umaskini. Vijana wengi wa eneo hili waliohitimu bado wana changamoto ya kupata ajira, juhudi zao za kutafuta kazi zikiambulia patupu.
Sisi kama mayouth tunataka kazi hapo kwa hii makampuni yetu ni mingi hapa, na hawa ukiangalia percent ya wenye wako hapo kwa hiyo kampuni, percent ya watu ya nyumbani ni kidogo. Sasa tunataka serikali iangalie ground. Hawa wabunge wetu MCA hawakuji kwa ground, sisi hatuoni hao.
Mtu anatoka Nairobi anaajiriwa Pipeline, mtu anakaa Mombasa anaajiriwa Coca-Cola. Si fiti vijana zetu wateseke hivi, na tuko na makampani imetusurround kila mahali. Tunalia sana MP wetu atoke nje na angalie venye mayouth wanateseka sana sana jia Usoma.
Tuko na professors, lakini kwa hayo makampuni yote ambayo yametuzingira hapa hivi kwetu hawapei vijana wetu ajira.
Barabara inayounganisha kijiji hiki na barabara kuu ya Kisumu kuelekea Busia ii katika hali mbaya, hali inayodorora uchumi wa eneo hili licha ya kutumiwa na malori yanayosafirisha bidhaa kutoka kampuni hizi.
Hii barabara yetu ni mbaya. Nikitoka na customer hata ni mjamzito, ati siwezi fika naye hospitali huko General ama Russia. Nikifika hapa Pipeline hiyo barabara ni mbaya, hata mwanamke anazaa tu kwa barabara, but hiyo mimi nasikiaga uchungu sana.
Katika hii area yetu kuna barabara ndogo ndogo haijatengenezwa. Sisi tumewachwa kama refugees.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.